Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea, iliyotungwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama hujapata mwendelezo hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi na uhakika kwamba mwendelezo upo kwenye application ya SMX app, ambako huko utapata mwendelezo kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nimekosea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia, ilikuwa ni usiku ambako Mama Kevin alikuwa amelala na mumewe Mr. Medadi, lakini alishtuka kuona kwamba kuna mkono ulikuwa unampapasa kifuani. Mwanzo alizani kwamba ulikuwa ni mkono wa Bwana Medadi, lakini baadaye akaona kwamba mumewe alikuwa amelala fofofo. Akawa anajiuliza ule mkono ulikuwa ni wa nani, ama alikuwa anaota. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Akamwendea mumewe na kisha kumuinamia kabla ya kuanza kumtingisha tingisha kusudi kumwamsha. Baba Kevin, Baba Kevin. Mr. Medad ndio kwanza alikuwa anajigeuza geuza na kulala vizuri. Mama Kevin hakukata tamaa, aliendeleza zoezi la kumtingisha na huku alikuwa anamuita tu, lakini wapi, bado Mr. Medad alionekana kuwa hoi kabisa kwenye usingizi. Akamwacha pale pale, akajiinua na kisha kusimama, na huko macho yake alikuwa anaelekeza kule mlangoni. Aliganda akiwa anautazama tu mlango ule kwa makini kweli kweli, lakini mwishowe alipotezea tu na kujiaminisha kwamba ile ilikuwa ni ndoto tu. Akaizima taa na kisha kujitupia kitandani na kuivuta kanga. Usingizi haukuchelewa kumvaa pale pale. Mama Kevin alikuja kuamshwa na mumewe ambaye ndio alikuwa wa kwanza kuamka. Aliyafumbua macho, ndipo alipokutana na mumewe akiwa anajikausha maji katika mwili wake. Hilo likadhihirisha kabisa kwamba ndio alikuwa anatoka kuoga. Mama Kevin akaunyanyua mwili wake kitandani pale na kuketi kitako pale pale kitandani. Aliachia moyo mrefu kabla ya kujinyosha na huku alikuwa anaachia msonyo wa uchovu hivi. Mbona hivyo mke wangu, vipi unaumwa? Hapana, kwani saa ngapi saa hizi? Saa 1 hii tayari. Na sio kawaida yako kabisa, maana nimekuamsha kweli kweli hujaamka. Ama leo hautoenda kazini? We Medadi, ni saa 1 sasa hivi? Mbona sasa ulikuwa uniamshi muda wote? Alizungumza vile Mama Kevin na huku alikuwa anaishusha miguu yake sakafuni. Jamani, mimi nimekuamsha sana yani. Lakini ukutaka kuamka nikasema kwamba nikuache uendelee kulala tu. Da. Alisikitika vile Mama Kevin na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea bafuni. Mr. Medad alibaki tu akiwa anamtazama hadi alipopotea kwenye upeo wa macho yake kwa kuzama kule bafuni. Mr. Medad alijiandaa na mara baada ya muda akawa tayari ameshavalia mavazi yake safi ambayo alimfanya utanashati wake uonekane vizuri. Muda ule Mama Kevin naye alikuwa ameshamaliza kusafisha mwili wake, akarejea chumbani na kuanza kujiandaa. Ukimaliza kujiandaa utanikuta sebuleni hapo. Mr. Medad alizungumza vile na huku alikuwa ananyakua briefcase yake na kisha kuichukua. Lakini mume wangu, Mr. Medad alimtazama mkewe tayari kwa kukipokea hicho ambacho alikuwa amekiandaa kuzungumza. Mimi siwezi kwenda kazini. Kwa nini? Sijisikii vizuri tu. Nimechoka kweli yani. Kwa hivyo utanisindikiza airport, si ndio? Hapana mume wangu. Mimi nakuomba tu nikutakie baraka na safari njema tu. Siko sawa kabisa leo. Mwili umechoka kweli kweli. Mr. Medad akaliachia chini lile briefcase lake na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea mke wake Mama Kevin. Alimfikia na kisha kusimama mbele yake tu. Mke wangu, aliita vile na huku alikuwa anatuliza mikono yake mashavuni mwa Mama Kevin. Abe, Mama Kevin aliitika vile na huku macho yake alikuwa anayarusha usoni kwa Mr. Medad alipogongana na macho yake. Kuna tatizo lolote? Mama Kevin alibaki kimya tu na huku macho yake alikuwa ameangalizia chini tu. Mama Kevin, Mr. Medad aliita tena. Mama Kevin aliunyanyua uso wake na kisha kuyakutanisha macho yake na ya mumewe. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua mke wangu? Mama Kevin hakuzungumza kitu, badala yake alilegeza tu jicho na kutoa ulimi wake nje na kisha akautambaza juu ya midomo yake tu. Mr. Medad kuna hali fulani aliipata ndani ya mwili wake, lakini kwa kuwa alikuwa kwenye haraka akaipotezea tu hali ile. Mama Kevin akautoa mkono wake wa kushoto kwenye suruali ya mumewe kulipokuwa na zipu. Mke wangu, najua kwamba saa 3 inabidi niwe kwenye ndege tayari. Naomba niwahi basi mke wangu.
Mama Kevin akaonyesha kwamba alikuwa amekereka, akajitoa katika mwili wa mumewe na kwenda kujiketisha kitandani kwa hasira kweli kweli. Mr. Medadi akamfuata, naye aliketi pembeni yake akazishusha pumzi nzito kabla ya kuanza kuzungumza. Mke wangu, mimi nathamini sana hisia zako, lakini elewa kwamba nahitajika niwe kwenye ndege saa 3 za asubuhi. Kwa huu muda ni vigumu sana kukupatia hitaji la moyo wako. Medadi, kumbuka kwamba jana umerudi kwa kuchelewa, lakini kile ambacho umenipatia jana ni kidogo kiasi kwamba hakikukidhi kabisa haja zangu mimi. Na leo hii unaondoka unaenda kukaa wiki nzima, sijui mwezi mzima. Unadhani mimi nitaishi vipi? Ikiwa ni mara ya mwisho kukutana na wewe siku 5 zilizopita, nitaishi vipi? Kabla hata baba Kevin hajamaliza kile ambacho alikuwa amejiandaa kuzungumza, mama Kevin akamwekea kidole cha shahada juu ya midomo yake. Mr. Medadi alibaki kimya tu. Wala hutochelewa kwa sababu mimi niko tayari kwa mashambulizi baba, alizungumza vile mama Kevin kwa sauti ya kimahaba ambayo alikuwa anaitolea puani kabla ya kuitua midomo yake juu ya midomo ya mumewe. Mr. Medadi alibaki tu ameduaa, sijui kabisa afanye kitu gani. Wakati mama Kevin alikuwa anakoroga kinywa chake kwa kutumia ulimi wake tu, Mr. Medadi akaona simtanie. Alimtupia kona kwa kitanda na kumlaza. Akasimama na kisha kuliondoa shati katika mwili wake kabla ya kuiondoa suruali pia. Kilichofuata mara baada ya hapo ilikuwa ni mashambulizi ya kufa mtu. Alipeleka moto mpaka moto wenyewe ukasema moto. Nusu saa tu ilitosha kabisa kuhakikisha mama Kevin anapata goli la ushindi kutokana na hisia ambazo alikuwa nazo. Basi dakika 5 baadaye Mr. Medadi naye akatafuta goli lake la ushindi mara baada ya kumuona mwenzake tayari alikuwa ameshafika kikomo. Mara baada ya hapo hakutaka tena kujikawiza, akajiondoa kitandani hapo upesi na kukimbilia bafuni, huku alijisafisha na kutoka akiwa msafi kabisa. Akazirejesha zile nguo zake katika mwili wake na kumfuata mke wake ambaye huyu alikuwa amejilaza pale kitandani chali akiwa anamtazama tu. Alimfikia na kusimama karibu yake na huku alikuwa anachomekea chomekea vyema shati lake ndani ya suruali. Vipi? Poa tu, Mama Kevin alijibu vile, na huku usoni mwake alikuwa mwenye tabasamu pana kweli kweli. Unajisikiaje kwa sasa? Najisikia vizuri kabisa. Vipi sasa, utaenda kazini? Mama Kevin akaachia kicheko cha furaha kabla ya kutikisa kichwa chake kukubali kwamba ni kweli ataenda kazini. Okay, poa basi mimi ngoja niwahi. Niliandaa chai lakini sitokunywa, kwa hivyo utakunywa wewe. Kwani uliandaa kwa ajili yako tu? Hapana, ni wote, sema mimi ndio siwahi. Sawa mume wangu, safari njema, alizungumza vile mama Kevin na kuelekwa na jino na kumkumbatia, wakapiana mabusu na kisha kuachiana. Mr. Medadi akalielekea briefcase lake na kisha kuzipiga hatua kuelekea nje. Alifanikiwa kufika nje ambapo alikuwa amefungua geti na kwenda kupanda ndani ya gari lake. Akatoka nje na kisha kushuka kwenda kufungua geti. Mara baada ya kulifungua akarejea tena kwenye gari lake na kuliendea na safari ikaendelea. Wakati akiwa anaondoka kwa kutumia upande mmoja wa barabara ya kutoka hapo nyumbani kwake, upande mwingine bajaji iliyokuwa na rangi ya kijani ilikuwa inajongea taratibu katika eneo hilo. Bajaji ile ilisimama nje ya geti la kuingilia ndani ya jumba hilo. Bei gani? Nipatie shilingi 3,000 tu. Binti aliyokuwa nyuma ya bajaji hiyo, huku akiwa amevaa baibui jeusi lililokuwa na urembo urembo ambalo katikati lilikuwa limejimwaga kiasi cha kuacha suruali iliyokuwa na rangi ya kijani ionekane. Alifungua pochi yake na kisha kutoa noti ya shilingi 5,000 ya Kitanzania. Alimkabidhi dereva wa bajaji. Dereva alipokea na kisha kumrudishia chenji binti huyo. Asante. Asante pia. Binti akajiandaa kushuka na huku alikuwa anaipachika miwani yake iliyokuwa na rangi ya hudhurungi ambayo ni ya kike katika macho yake. Alishuka na kuanza kuzipiga hatua kulielekea geti la jumba la Mr. Medadi, wakati dereva wa ile bajaji alikuwa anageuza bajaji yake tayari kwa kuondoka. Aliondoka na kisha kumwacha yule binti akiwa na bofya kengele ambayo hiyo ilikuwa getini pale. Mama Kevin akiwa pale bado kitandani akisikilizia sukari aliyomwachia mumewe. Masikio yake yalipokea sauti za kengele ya getini kutokea pale sebuleni. Akajinyanyua na kisha kusimamisha nyayo zake sakafuni. Alisimama na kuanza kuzipiga hatua kuielekea kanga ambayo ilikuwa sakafuni. Aliiokota na kupamba mwili wake kuanzia juu kifuani kwake kushuka chini, iliisha kwenye magoti tu kanga ile. Akaanza kujongea kwa mwendo wake wa madaha kuelekea nje huko kulipokuwa kukilizwa kengele zile. Alifanikiwa kulifikia geti na kisha kulifungua geti hilo dogo. Akautoa uso nje mara baada ya kulifungua. Wow, mama yangu huyo jamani, alizungumza vile na huku alikuwa anachia tabasamu mara baada ya uso wake kukutana na binti ambaye alikuwa akibofya kengele ile. Karibu sana Neema. Asante mama.
Binti ambaye alikuwa ni Neema, yule ambaye alikuwa katika mahusiano na Kevin, alizungumza vile na huku alikuwa na mwingi wa tabasamu tu. Wakaanza kuzipiga hatua kwa pamoja kuingia ndani. Mara baada ya Neema kukaribishwa ndani, walifanikiwa kufika mpaka sebuleni. Karibu sana mwanangu, tena karibu kabisa mezani. Baba yako alikuwa ameshaandaa chai tayari. Usijali mama, mimi nimeshakunywa tayari. Saa moja hii kweli umeshakunywa chai? Ama unaogopa jamani? Hapana mama, nimeshakunywa. Haya bwana, kataa mama tu. Sikatai mama, ni kweli kabisa nimekula nyumbani. Haya sawa. Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anaketi chini kuangaliana na Neema pale ambapo alikuwa ameketi pia. Ukimya wa sekunde kadhaa ulipita kabla ya Neema kuanza kuzungumza. Mama, mimi nimekuja tu kuulizia vipi kuhusu Kevin, amepatikana ama kuna taarifa yoyote labda imepatikana tangu siku zile tulipoachana? Aliuliza vile Neema, na huku alikuwa anasugua sugua viganja vya mikono yake akiwa anavituliza katikati ya mapaja yake. Pole sana mwanangu. Inaelekea kwamba umeumia sana na kupotea kwa Kevin. Ndiyo mama, ni rafiki yangu sana Kevin. Naona mambo hayaendi kabisa bila yake. Alikuwa ni mshauri wangu mzuri. Alikuwa ananipatia mbinu mbalimbali za kusoma na kujibu mitihani. Kwa hivyo kutokuwepo kwake naona mambo yangu hayaendi kabisa. Ni kweli alikuwa ni rafiki tu na sio zaidi ya hapo? Aliuliza vile mama Kevin, na huku alikuwa anamtazama Neema kwa uso uliojaa bashasha kweli kweli. Hapana mama, alijibu vile Neema, na huku alikuwa anaunyanyua uso wake kumtazama mama Kevin na kisha kairudisha macho yake kuangaza chini tu. Niambie ukweli mwanangu. Unajua mimi ni mtu mzima eh? Hamkuwahi kuwa zaidi ya marafiki kweli? Neema alibaki kimya tu akiwa anachezea chezea vidole vyake vya mikono yake tu. Neema mama. Nabe mama. Niambie ukweli. Neema akanyanyua uso wake na kisha kuiangazia macho yake usoni mwa mama Kevin ambaye hakuonyesha hata chembe ya hasira muda ule. Mama, ni kweli kabisa kwamba mimi na Kevin tulikuwa wapenzi. Mama Kevin aliachia tabasamu na huku alikuwa anajiweka sawa pale ambapo alikuwa ameketi. Lakini bado tulikuwa hatujawahi kabisa kufanya mchezo mbaya. Tuliwekeana ahadi za kwamba tutaoana. Kevin alikuwa ananipenda sana, nadhani kushinda hata upendo aliokuwa wananipatia ndugu zangu mimi. Kevin alikuwa ananijali sana. Alikuwa ananidekeza kama mtoto kabisa mama. Alizungumza vile Neema na huku alikuwa anavuta kamasi za kilio. Na kubwa zaidi alikuwa ameniahidi kwamba atanioa. Nilikuwa nikiishi na ahadi hiyo na mpaka sasa bado naishi nayo. Mama, sasa kutoonekana kwa Kevin kwa kipindi hiki chote ambacho ni kifupi tu, nimeiona tofauti kubwa sana katika maisha yangu bila uwepo wa Kevin. Alizungumza vile Neema, na baadaye kujikuta akiwa anaangua kilio. Mama Kevin akajinyanyua pale ambapo alikuwa ameketi na kusogelea kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia Neema. Akajiketisha kwenye mguu wa sofa na kisha kuanza kumbembeleza Neema ambaye alikuwa anamiminikwa tu na machozi muda ule. Hakutaka kumkumbatisha katika mwili wake kwa sababu alikuwa anajihisi hayuko sawa katika suala la usafi, maana tangu akutane na mumewe hakuwa amepitisha hata maji katika mwili wake. Neema akaacha kulia. Usilie mwanangu, Kevin atarudi tu, na imani kwamba kuna sehemu ameenda na kisha atarudi. Mimi kama mzazi wake wa kike najua, na kama angekuwa amefikiwa na jambo baya lazima tumbo la uzazi ningelisikia mimi. Na imani kubwa kabisa kwamba Kevin ni mzima, ni swala la muda tu atarejea nyumbani. Kweli mama? Aliuliza vile Neema, na huku alikuwa ananyanyua uso wake na kumtazama mama Kevin. Ni kweli kabisa anachokuambia mwanangu. Neema kaushusha chini uso wake. Kuna ndoto ambayo nimeota usiku wa kuamkia leo, lakini kwa namna ndoto ile ilivyokuwa ikienda ni kama kitu ambacho kitatokea kama sio kutokea tayari. Neema alizungumza vile na huku alikuwa anatulia na kuyapitisha mafunda ya mate kooni mwake. Ni ndoto gani hiyo mwanangu? Mama Kevin aliuliza vile mara baada ya kuona Neema haendelee kuzungumza. Nimeota Kevin ananiita kupitia dirishani. Nikaamka. Na kwa namna ambavyo nilikuwa naamka, yani ni kama vile nipo usingizini kabisa, lakini ndo vile nilikuwa naota. Ehe. Ikawaje sasa? Aliuliza vile mama Kevin, na huku alikuwa anaweka umakini kumsikiliza zaidi Neema. Nilijinyanyua tu pale kitandani na kisha kuelekea pale dirishani ambapo niliona Kevin ananiita. Nilifika dirishani na kumuona ni Kevin kweli. Nikajikuta nikiwa najawa na furaha. Nikajitoa dirishani hapo na kwenda nje, na huko nikamkuta Kevin, lakini alinizuia nisimguse kabisa. Neema akaacha kusimulia na kuanza kulia tena. Mama Kevin akachukua kibarua cha kumnyamazisha tena.
Na mara baada ya kunyamazishwa kwa muda mrefu hatimaye akanyamaza, akaendelea kuzungumza. Kevin alinizuia kabisa nisiweze kumgusa. Akaniambia kwamba yeye sio binadamu tena, bali ni mfu, kwa hivyo nikimgusa sitofanikiwa kabisa kumgusa. Niliona kama alikuwa anatania tu, ndipo nikaamua kulazimisha kumkumbatia. Ni kweli hakuwa binadamu mama, maana nilijiona niko napitiliza, na nilipogeuka nyuma nilimuona akiwa amesimama mbele yangu tena. Alinyamaza kidogo Neema na huku alikuwa analia. Mama Kevin alichukua tena kibarua cha kumbembeleza mpaka aliponyamaza baadaye. Neema aliendelea kuhadithia ndoto ile ambayo alikuwa ameiota usiku wa kuamkia leo. Kevin aliniambia maneno yaliyoniumiza sana katika moyo wangu, na mpaka sasa hivi mama nikiyakumbuka naumia tu. Ni maneno gani hayo mwanangu? Aliuliza vile mama Kevin, na ukweli alikuwa anampiga piga mgongoni Neema. Aliniambia kwamba ameolewa na sasa anaishi kama roho tu. Msisimko ulipita ghafla katika mwili wa mama Kevin mara baada ya maneno hayo kupenya katika masikio yake. Baridi ikamvaa pale pale. Hajakwambia ameolewa na nani? Hajawahi kabisa kuniambia mama. Alikuwa yupo kwenye kuniambia, lakini ndoto hiyo ndo ikaishia pale pale. Hiyo ni ndoto tu mwanangu, hata wala usingizingatie. Kevin mwanangu mimi bado yuko hai najua. Mama Kevin alizungumza vile na uso wake ulionyesha kutokumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini kwa nini anijie sasa hivi kipindi ambacho tunahangaika kumtafuta mama? Na hii ndoto imekuwa ni mfululizo, sio kwamba nimeiota mara moja tu. Kuna siku pia nilimwona Kevin akiniita, lakini nilipotoka sikumuona kabisa. Achana na hiyo ndoto. Kuna siku nilisikia kabisa sauti yake ikiniita Neema nilipokuwa chumbani peke yangu, lakini hakuwepo. Mama Kevin alikumbuka kwamba naye alishawahi kuitwa na mtu kutokea nyuma yake akiwa ndani ya gari, lakini alipogeuka hakumuona kabisa. Lakini sauti ilikuwa ni ya Kevin kabisa. Hofu pamoja na wasiwasi vikamvaa mama Kevin. Usijali kabisa Neema, nenda nyumbani, kawe na amani kabisa na uamini kabisa kwamba Kevin yupo hai. Alizungumza vile mama Kevin, na huku alikuwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa, na alikuwa anamnyanyua pia Neema pale chini ambapo alikuwa amekaa. Neema alishangaa sana iweje aondoshwe kwa namna ile, lakini hakubisha, ikabidi tuafuatishe kile ambacho mwanamama huyu alikuwa ameamua. Neema aliondoka, ambapo mama Kevin yeye alielekea chumbani kwake mara baada ya kufunga mlango wa kuingia sebuleni pale kwa ufunguo. Kule chumbani alijiketisha tu kitandani, na huku alikuwa ameuweka mkono wake kwenye paji lake la uso akiwa anawaza jambo hivi. Aliganda kwa muda mrefu kabla ya kuamua kupotezea tu. Alinyanyuka na kisha kuelekea bafuni, na alipotoka ni tayari alikuwa ameshasafishika. Akatafuta nguo zake safi na kuzipachika katika mwili wake. Akazipiga hatua kuelekea katika sehemu ya kula kwa ajili ya kupata kifungua kinywa ambacho alikuwa ameandaliwa na mumewe siku ile. Hospitalini kuna maongezi yalikuwa yanaendelea. Mage, daktari mkuu wa hospitali hiyo ya Maweni aliyekuwa anatambulika kwa jina la Dr. Lameki, alimuita mmoja kati ya muuguzi ambaye alikuwa anapishana naye kwenye korido za hospitalini pale. Nabe dokta, muuguzi yule aliyetambulika kwa jina hilo moja la Mage bila kufahamika kama ni Magdalena ama Margaret, aliitika vile na alikuwa anapunguza mwendo na kusimama. Alikuwa ni binti fulani hivi ambaye alikuwa amenona, mwenye mwili fulani hivi uliojikatakata hivi, na kwa tathmini za hospitali hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba dokta huyu alikuwa ameshamtembezea kichapo mwanzoni kabisa kipindi akiwa na wasiri hapo hospitali. Mage akazipiga hatua kumsogelea dokta. Irene ameshafika tayari? Hapana, leo hii hajafika. Ametoa taarifa yoyote ile? Hapana, sijajua. Okay, poa. Alizungumza vile dokta, na huku alikuwa anaziendeleza hatua akiachana na Margaret ambaye naye pia aliamua kuendelea na safari yake. Dr. Lameki akazama ofisini mwake na kujiketisha kwenye kiti. Alichukua simu yake na kuanza kumtafuta mama Kevin. Akaiweka simu hiyo sikioni mara baada ya kumpigia. Halo dokta. Sauti kutokea upande wa pili wa simu hiyo ikapenya sikioni kwa Dr. Lameki. Vipi mama, mbona leo sijakuona kabisa kazini? Dokta, samahani nilichelewa kidogo kuamka. Ndio hujatoa hata taarifa jamani? Nilisahau dokta, naomba nisamehe bure. Haya bwana, maana nyie wake wa vigogo nyie unafikiri kuna mtu yoyote wa kuwahoji bwana? Sio hivyo bwana dokta. Hamna shida, nilikuwa nahitaji nijue hilo tu, maana sio kawaida yako kutokea kazini mpaka sasa hivi. Ndio hivyo dokta. Okay, sawa. Alikata simu ile na kisha kuendelea tu na majukumu yake. Baadaye usiku mama Kevin alikuwa bizi tu jikoni akiwa anakarangiza vyakula ambavyo alikuwa amevitoa kwenye friji.
Wakati anaendelea tu na zoezi hilo, mara bilauri la bati ambalo lilikuwa limetulia upande wa jiko hilo ambalo alikuwa amewekea mgongo lilidondoka sakafuni. Aligeuka kwa nguvu na kisha kulitazama. Aliona bilauri ile ikiwa inajizungusha sakafuni kwa mizunguko kadhaa kabla ya kutulia. Akaiokota na kisha kuitupia ndani ya beseni ambalo hili lilikuwa tupo kabisa juu ya kiukuta kilichokuwa kimepigwa marumaru ya bei ghali. Aliendelea tu na kukurubisha jikoni na huku mgongo alikuwa ameuelekeza kwenye ile beseni tu. Hazikupita hata dakika nyingi, zile kelele za mdondoko wa bilauri zikarejea tena ndani humo. Aligeuka kwa nguvu na safari hii mshtuko ukajengeka ndani ya nafsi yake. Aliyatoa macho asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Aliona ile bilauri ikijizungusha sakafuni kwa mtindo ule ule kama ilivyokuwa inajizungusha hapo awali. Mungu wangu, alizungumza vile na alikuwa anajirejesha nyuma taratibu akiwa anaamba na ukuta wa jiko hilo, lakini kabla hajafika mbali alisikia mlango ukijibamiza. Aligeuza macho yake kutazama kule mlangoni, ndipo alipozipokea sauti za kitasa cha mlango huo ukiwa unajifunga. Akatoa muhemu wa uoga kwa nguvu kweli kweli. Akajikimbiza kuwahi mlango ule, akaufikia na kisha kuanza kuvuta mara baada ya kukibinya kitasa. Mlango uligoma kabisa kufunguka. Aliendelea kukibinya kile kitasa na kwa alikuwa anauvuta, lakini wapi, aliacha na kubaki amedoa tu. Mlango ule haukuwa na ufunguo wa kuweza kuufunga wala kuufungua. Mara zote huwa unaachwa wazi tu hata ikiwa wote wameondoka. Sasa kitendo cha mlango ule kufungwa tena kwa ufunguo kilikuwa kinampatia mashaka kweli kweli. Hakujua kabisa ni nani aliyekuwa amefunga na kwa lengo lipi. Aligeuza uso wake kutazama kule ambapo ilikuwa imedondoka ile bilauri. Aliyatoa macho yake pima kulikodolea eneo hilo. Alidoa sana na huku mapigo ya moyo wake akidunda kwa kasi ya ajabu. Ilikuwa na mara baada ya kutoliona lile bilauri pale sakafuni, halikuwepo yani. Aliganda akiwa anazitoa pumzi nje na kuziingiza ndani kwa nguvu. Uoga ulikuwa unamvaa maradufu mama huyu. Hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea ndani humo. Alipoyatua macho yake ndani ya beseni, aliliona bilauri hilo likiwa limetulia tu. Mara ghafla masikio yake yalipokea sauti za mlango ule wa kutokea jikoni humo ukigongwa. Alishtuka na kuupeleka uso wake mlangoni huku akiwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Mama, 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 kuna mtu alikuwa anaita hivyo. Mungu wangu, ni Kevin huyo? Alikuwa anajiuliza vile na huku alikuwa anajirudisha nyuma taratibu taratibu. Mwisho akajistukiza akiwa anabamiza kichwa chake juu. Alipotazama alitambua kwamba aliyafikia makabati ambayo haya yalikuwa yamegundishwa ukutani. Yule mtu pale mlangoni mwenye sauti ambayo ilikuwa inafanana kabisa na sauti ya Kevin aliendelea kuita tu, na huku mlango huo ulikuwa unagongwa gongwa na kuminywa minywa kitasa. Hali hiyo ilimzidishia uoga maradufu mama Kevin. Na kwa nini alikuwa anapatwa na uoga kiasi hicho wakati alikuwa ameshatambua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya mwanae Kevin? Bado ni swali ambalo nadhani ndugu msikilizaji unajiuliza mpaka sasa hivi. Tuendelee kwa pamoja mpaka mwisho kuweza kuifahamu hofu hiyo ya mwanamama Irene ama mama Kevin ilikuwa inatokana na nini? Maana wote walikuwa wanamtafuta mtoto wao Kevin. Sasa anaposikia sauti ya Kevin inakuja nyumbani, kwa nini anapatwa na uoga wakati ni mwanae waliokuwa wanamtafuta muda mrefu? Tuendelee kusonga mbele. Ile sauti ya Kevin ikimuita mama yake ilikoma, lakini bado kitasa kilikuwa kinaendelea kusikika kikibinywa binywa vile vile. Hali hiyo iliendelea tu kudumu kwa takriban dakika 5 mfululizo kabla ya kukata na kubaki kimya, wakati mama Kevin akiwa anasikilizia kama hali hiyo itajirudia tena au la. Mara masikio yake yalipokea hatua za unyayo zikiwa zinaondoka pale mlangoni. Hatua hizo ziliendelea kusikika kwa dakika 3 nzima na zilikuwa zikipungua kila dakika ilivyokuwa inazidi kwenda mbele. Hatimaye ukimya mzito ulitawala. Ulikuwa ni ukimya uliosababisha mapigo ya mama Kevin yasikike chumbani humo ya kidunda. Mama Kevin akaegemea kiukuta cha jiko na huku alikuwa anautuliza mkono wake wa kuume juu ya kifua chake tu. Na kitu gani ambacho kinataka kunitokea jamani? Alikuwa anajiuliza pale mama Kevin huku akiwa anazishusha pumzi kwa nguvu. Akajitoa pale na kuanza kuzipiga hatua taratibu kuelekea mlango. Aliufikia na huku alikuwa makini sana kuutua mkono wake kwenye kitasa na kukibinya kwa uangalifu mkubwa mno. Alikibinya na huku uso wake nao alikuwa anautengeneza mithili ya mtu anayeramba ndimu hivi, na kadri ambavyo alikuwa anakibinya kitasa kile ndivyo alivyokuwa anazidi kubadilisha pia uso wake. Alifanikiwa kukifikisha mwisho kabisa. Sasa akauvuta mlango ule. Ilikuwa ni ajabu kabisa, mlango ulifunguka. Ulifunguka vizuri tu, tofauti na mwanzo ulivyoamua kuleta ukorofi. Akaurejesha uso wake vyema, akaanza kuzipiga hatua taratibu mno kuelekea nje ya chumba hicho cha jikoni.
Alifanikiwa kuifikia korido, akasimama kwenye korido mlangoni hapo na kisha kuangaza macho yake upande wote wa kulia na kushoto, wakati akiutoa uso wake upande wa kulia kwake kulipokuwa kunaelekea sebuleni na kuelekezea upande wake wa kushoto kulikokuwa na mlango wa kuelekea uani. Kwa jicho la pembeni kule upande wa kuelekea sebuleni alikiona kitu cheupe kikiwa kinapita kama mwanga hivi. Aligairisha kutazama kule upande wa kushoto na kurudisha uso wake upesi kule upande wa kulia kwake, lakini hola, hakuna chochote ambacho alikuwa amekutana nacho zaidi ya mwanga mweupe wa taa kule sebuleni tu. Aliisha kuguna tu na huku hofu iliyopandisha joto katika mwili wake ilikuwa inaendelea kumsakama. Akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea chumbani kwake. Alifanikiwa kufikia mlango wa chumba chake, lakini kabla hajaugusa mlango alishtukia mlango ule ukiwa unajifungua wenyewe. Aliyatoa macho na kuganda mlangoni pale akiwa anashangaa tu. Hakuelewa kabisa kama aingie au aache. Akiwa mlangoni pale, ghafla sauti za watu wakizungumza zikapita katika masikio yake kutokea kule upande wa kuelekea sebuleni. Aligeuza uso wake na huku alikuwa haelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni kina nani hao? Alikuwa anajiuliza vile maswali huku akiwa haelewi kabisa afanye kitu gani mama Kevin. Kichwa kilikuwa kimepata moto kweli kweli, na moyo wake muda wote ulikuwa ukidunda tena kwa kasi iliyokuwa inazidi kawaida. Akarudisha uso wake pale mlangoni, bado alikuta mlango uko wazi tu. Aligoma kabisa kuingia. Akaamua kuvaa ujasiri, ndipo akaanza kuzipiga hatua za taratibu kuelekea sebuleni kule ambako alikuwa amezisikia zile sauti za watu wakiwa wanazungumza. Alitembea hatua hizo huku kimoyomoyo akiwa anamuomba Mungu amnusuru na balaa lolote ambalo ataenda kukutana nalo huku ambako anaelekea. Alifanikiwa kufika pale sebuleni. Aliyatumbua macho yake kutazama kitu ambacho alikuwa amekutana nacho pale sebuleni. Ilikuwa ni TV flat screen ya inchi 62 ambayo hii ilikuwa imegundishwa ukutani ikiwa imewashwa na program fulani ikiendelea ndani yake. Bina kumbe zile sauti za watu waliokuwa wanazungumza ilikuwa ni TV. Alijisemea vile mama Kevin, na huku alikuwa anajicheka mwenyewe kujipatia moyo wa ujasiri asikumbwe na uoga. Lakini alipokumbuka kwamba hata hiyo TV ilikuwa ni siku ya 5 kama sio ya 6 tangu mara ya mwisho kuwashwa, uoga ukaanza kumvaa upya. Alikuwa akipenda sana kuwasha TV hiyo, alikuwa ni Kevin ama babake na Kevin. Lakini mama Kevin kwa upande wake hakuwa ni mpenzi wa TV kabisa, na hata namna ya kuiwasha kwenyewe hakuwa anajua kabisa. Wote hao wenye uwezo wa kuiwasha TV hiyo hawakuwepo ndani humo. Swali la kwamba je, ni nani aliyewasha TV hiyo lilikuwa linazunguka kichwani mwake, ndilo lilibaki kichwani mwake kutafuna tu ubongo wake. Swali hilo likapoteza kabisa hata lile tabasamu ambalo angalau alikuwa ameanza kujifariji nalo. Mwisho wa siku aliamua kuachia sonyo tu la kupuuzia na kuzipiga hatua kuifuata TV hiyo. Aliifikia na kisha kuitafuta socket switch ambayo alikuwa ameunganisha waya kutokea kwenye TV hiyo. Aliipata na kubofya switch ili kusudi TV ile izime moja kwa moja, kwa sababu hakuwa anajua ni wapi sehemu husika ya kuzima TV hiyo. Cha ajabu ni kwamba mara baada ya kubofya switch ya kuzimia TV hiyo, ulizima umeme wa nyumba nzima na kubaki giza kabisa. Alitoa mkono tu na kisha kuibofya tena kuiruhusu iwake. Hakuna badiliko lolote lililotokea zaidi ya lile giza kuendelea kutawala tu. Akajitoa pale na kisha kusimama. Hofu na uoga vikampamba maradufu. Alikuwa na hema juu juu, wakati mapigo ya moyo wake alikuwa anadunda kwa kasi hatari kweli kweli. Na kitu gani jamani kimeikumba nyumba hii? Alikuwa anajiuliza vile, na huko alikuwa anazipiga hatua kwa kupapasisha kuelekea ukutani ambako huko alikuwa amekalili kwamba kulikuwa na dirisha. Alifanikiwa kulifikia mara baada ya kuligonga gonga kiasi, akalifunua pazia. Alishangaa sana mara baada ya kuona taa za nje zilikuwa zinawaka vizuri tu. Alitoa mkono kwa nguvu kabla ya kuacha lile pazia na kisha kutulia, lakini akapata wazo tena kwamba alikunjua lile pazia ili ule mwanga wa nje uweze kupenya ndani humo na kuleta nuru japo kidogo. Akalikunjua na kisha kujitoa pale dirishani. Kupitia mwanga ule wa taa kutokea nje aliweza kuona vyema baadhi ya maeneo ya ndani humo. Akazielekea switch za kuwasha na kuzima taa sebuleni hapo, akazifikia, na mara baada ya kuzipapasa akagundua kwamba switch hizo zilikuwa zimewashwa. Akajaribu kuzichezea kwa kuziwasha na kuzima tena, lakini hakuna mabadiliko yote yaliyojitokeza ndani humo. Jasho lilikuwa likimtoka na kulowanisha mwili wake wote kama maji. Alisimama akiwa anatafakari, na huko mikono yake alikuwa anaitoa kiunoni mwake tu, akalipangusa jasho kwenye paji lake la uso kwa kutumia vidole vyake na kisha kulikungutia chini. Aliamua kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea nje kabisa. Aliufikia, akanyanyua mkono wake na kisha kuutua kwenye kitasa cha mlango ule, akaubinya kwa nguvu na kuvuta.
Uligoma kabisa kufunguka mlango ule. Alisha kuguna tu kwa nguvu na huku alikuwa anajaribu kupapasa pale mlangoni kutafuta ufunguo, lakini ufunguo haukuwepo kabisa. Jamani, kwani leo hii kuna kitu gani humo ndani? Alikuwa anajiuliza pale kwa jazba, lakini hata hilo halikumsaidia kabisa kuweza kufungua mlango ule. Alitulia tu akiwa anasikilizia mapigo ya moyo wake akiwa yanadunda kwa kasi kweli kweli. Pumbavu kweli nye. Usiniletee ujinga mie. Kama nyinyi na wanaume kweli basi jitokezeni niwaone. Kumbukeni kwamba mimi nina Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote lile. Alizungumza vile mama Kevin kwa hasira kweli kweli, huku akiwa na kinda kinda miguu yake sakafuni. Alitulia. Kuna wazo liliingia katika kichwa chake na bila kuchelewa akaamua kulifuata wazo hilo. Alipiga magoti pale pale sakafuni na kisha kuyafumba macho yake. Alianza kunena kwa lugha kumwomba Mungu wake amwepushe na mauzauza hayo yote yaliyokuwa yanaendelea ndani ya nyumba hiyo. Robo saa nzima ile katika mwanamama huyu alikuwa anaendelea tu kuomba maombi yake hayo. Tukielekea sasa nyumbani kwa Dr. Lameki. Dr. Lameki aliingiza gari lake getini mara baada ya geti hilo kufunguliwa. Alisimamisha gari mara baada ya kufika katikati ya geti hilo kabla ya kuzama yote. Akafungua kioo cha gari upande wake wa dereva. Shikamoo mzee. Mlinzi wake ambaye ni kijana alisalimia vile na huku alikuwa anamtazama kwa adabu kweli kweli. We kijana namna gani wewe? Hivi kichwani mwako umo zina chaji kweli? Dr. Lameki alizungumza vile kwa ukali na huku alikuwa anamtazama kijana yule kwa macho makali ambayo aliishushia chini miwani ambayo alikuwa ameivaa. Kijana alibaki tu ameganda akiwa anamtazama Dr. Lameki. Mimi nikipiga honi tunataka geti lifunguliwe haraka na sio tena mpaka tuanze kubembelezana kama vile wewe ndio uliyeniajiri mimi. Sawa sawa. Sawa mzee. Alafu koma na hilo jina lako la mzee. Ningekuwa mzee ningekuwa na mke mrembo kama yule unayemuona pale. Koma kweli kweli. Sawa sawa. Alizungumza vile kiukali uliochanganyikana na utani ndani yake. Sawa sawa boss. Kijana aliitikia vile na huku alikuwa anajizuia kucheka mwenyewe. Dr. Lameki alikanyaga mafuta kuiondoa gari getini pale, akaingiza ndani kabisa na kwenda kuiweka kwenye parking yake. Mara baada ya kuhakikisha imekaa vizuri, akazima injini na kuondoa ufunguo katika starter ya gari hiyo aina ya Nissan Safari. Alifungua mlango na kisha kushuka. Aliufunga na kuanza kuikagua kagua gari hiyo kwa kuchungulia uvunguni na kupiga piga matairi kwa miguu yake. Alipohakikisha iko sawa, akaamua kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kuingilia ndani. Alizama ndani mara baada ya kufika mlango ule, akiwa anazipiga hatua katika sakafu ndani humo na kusababisha moka zake kutoa sauti. Masikio yake alipokea sauti za mwito wa simu yake. Alisimama na kisha kuingiza mkono wake mfukoni. Mkono ule alipoutoa tu ulikuwa umekamatia simu yake ndogo ya batani. Irene, alizungumza vile dokta kwa sauti ya chini kwa mshangao kweli kweli uliobeba maswali lukuki mara baada ya kutambua kwamba mpigaji wa simu hiyo sio mwingine bali alikuwa ni mama Kevin ambaye alikuwa amemsevu kwa jina la Madam Irene. Akaipokea simu ile. Madam, alizungumza vile kwa sauti ya chini. Alishtuka mara baada ya kusikia sauti iliyotoka tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoea. Madam, vipi, kuna shida? Kwamba nije nyumbani kwako sasa hivi? Muda huu seriously? Okay, sawa basi nakuja sasa hivi. Dr. Lameck alishusha simu yake mara baada ya kumaliza maongezi hayo ambayo alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini kupitia simu hiyo kukamilika. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni ambako huko alizisikia sauti za watoto wake zilikuwa zinatokea kule. Ehe, yule mtu wangu yule, mimi ndo niliyemwahi. Aya, mimi wangu yule pale mweupe mweupe, yule ndo wangu mimi, steering yule. Dr. Lameck alisimama nyuma ya kocha akiwa anatazama tu watoto wake wale wawili ambao walikuwa wamepishana umri kwa miaka miwili miwili, ambao mkubwa alikuwa na miaka 5 akiwa anafuatwa na mdogo mwenye umri wa miaka 3. Walikuwa wanagombania washiriki wa tamthilia ambayo hii ilikuwa inaendelea kwenye TV ambayo walikuwa wanaitazama huku akiwa anapata chakula muda ule. Krala, John baba yule, mama yao ambaye alikuwa anachezea simu kutokea kwenye moja kati ya kochi alilokalia ambalo lilikuwa ni mkabala na kochi walilokuwa wamekalia wanaye. Alizungumza vile mara baada ya macho yake kugongana na macho ya mumewe. Ndipo watoto wale Krala pamoja na mwenzie John wakaanza mbio kumkimbilia baba yao na huku alikuwa anamuita. Dr. Lameck akainyanyua mikono yake na kisha kuwakumbatia wote wawili kwa pamoja. Ilikuwa ni mara baada ya kuwanyakua juu kwa juu alipokuwa anamkimbilia. Alitembea nao mpaka kwenye kochi na kuketi nao na huku alikuwa amewapakatia kwenye mapaja yake tu. Baba, hujatuletea zawadi? John ambaye ndiye alikuwa ni mdogo akamuuliza vile baba yake.
Nimekuja nazo, sema nimezisahau kwenye gari kule. Lakini tutaenda kuchukua tu, hamna shida. Vipi, mmeshamaliza tayari kula? Huyo bado. Clara alimuonyesha vile mdogo wake John kwamba bado alikuwa hajamaliza kula. Haya, malizeni kwanza kula alafu tukachukue, sawa eh? Alizungumza vile Dr. Lameck huku akiwa anaosha washuke mapajani mwake. Wakajitoa na kisha kuendelea tu na msosi kama kawaida. Dr. Lameck alimgeukia mke wake. Habari za kushinda mama? Salama tu baba, sijui huko. Huko bwana sio njema kabisa, yani hivi nilipo hapa natakiwa kurejea tena huko huko. Mke wa Dr. Lameck ama Mama John kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita, alionyesha kuchukizwa sana na taarifa hizo. Alibetua tu midomo yake na kutazamisha uso wake pembeni. Wakati naingia hapa ndani nimepigiwa simu kwamba nahitajika hospitalini huko kuna mgonjwa wa dharura. Sasa kibaya zaidi ni mtoto wa RC. Sasa bora tengekuwa ni hizi kondoo nyingine za kiutu na kimanyema hizi, lakini ni RC. Just imagine ni simu nzito kiasi gani, na aliyenipigia simu ni RC mwenyewe na sio msaidizi wake, kwamba anahitajika kwenda kumtibia mwanae. Dr. Lameck alijieleza vile, lakini pamoja na maelezo hayo yote Mama John hakuonyesha kuridhia kabisa. Akajinyanyua kwa ghadhabu na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani tu. Sasa ndo tabia gani yenye hii imeanza kwa nyumba yangu? Mimi nazungumza wewe unanyanyuka na kuondoka kweli? Tabia gani hii? Dr. Lameck alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha kuchukia. Alibaki pale tu ameketi pasipo kumfuata kama mkewe alivyokuwa ametegemea. Taswira ya mtu aliyekuwa amempigia simu na kumuita ikamjaa usoni mwake. Akajikuta udenda wa uchu wa kumrarua mtu huyo ukimjia kinywani mwake. Hebu ngoja kwanza niende tu, maana hii kuku nimeshaizoea hapa nyumbani. Ngoja nikaionje ile ya Mama Kevin ile na namna ilivyojazia, mbona usiku wangu leo utaishia pazuri. Alikuwa anajawazia vile kabla ya kujinyanyua pale ambapo alikuwa ameketi na kusimama. Mmemaliza kula eh? Ndio baba. Haya, twende sasa mkachukue zawadi zenu kwenye gari. Alianza kuzipiga hatua kuelekea nje na kwa watoto wake walikuwa wanamfuata nyuma yake. Alifanikiwa kufika nao nje alipokuwa ameegesha gari lake. Alifungua mlango na kuzitoa zawadi hizo ambazo zilikuwa kwenye mfuko na kisha kuwapatia. Walifurahia sana na kukimbia kuelekea ndani. Dr. Lameck yeye akazama garini na kisha kuwasha kabla ya kuanza kuiondoa mahali pale. Mkewe aliyekuwa chumbani alibaki tu anamtazama kupitia dirishani wakati amefunua pazia kidogo, wakati gari likipita getini kuelekea nje. Gari hilo liliondoka na geti likafungwa. Mama John hisia za uchungu zikamkamata katika moyo wake. Akajikuta akiwa anaanza kulia pale pale. Akaliachia lile pazia na kwenda kujitupa kitandani ambapo alizidisha kilio zaidi. Nyumbani kwao akina Neema, yule mpenzi wake na Kevin, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Baba Neema, hujui kwamba hatuwezi kupuuzia kitu kama hiki? Hebu fikiria, tangu mchana mtoto hana raha kabisa. Yaani akila tena kidogo tu anaingia chumbani anajifungia mwenyewe. Mpaka muda huyu yuko ndani kajifungia tu. Simu zangu zote hapokei. Hatujui kama ni mzima au ameshajizuru huko chumbani. Hatupaswi kupuuzia. Ilikuwa ni sauti ya mama yake na Neema ambaye huyu alikuwa anamuongelesha mumewe ambaye alikuwa kitandani tu akimtazama mara baada ya kumwamsha. Bwana, umeniamsha kwa sababu ya kuzungumzia upuuzi kama huu? Unajua thamani ya usingizi wangu kweli wewe mwanamke wewe? Unatambua kwa kiasi gani nachoka kutokana na mihangaiko ya mchana kutwa? Alizungumza vile na huku alikuwa anajinyanyua pale kitandani na kuketi, na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Huyo binti ni mpumbavu tu. Yaani mimi nalipa pesa zangu chuoni kusudi asome, yeye kutwa nzima na mapenzi tu. Huo si upuuzi sasa huo? Ama wewe ndio uliyemwambia kwamba akienda chuo aanzishe upuuzi wake kama huo? Baba Neema alikuwa na bwata kweli kweli kiasi cha kumfanya hata mke wake achukie. Mama Neema alisonya tu kabla ya kuamua kuzipiga hatua kuelekea mlango akiwa amechukia kweli kweli. Aliufikia mlango na kuufungua. Baba Neema naye pia alimsonya tu na kisha kujitupia kitandani na kuendelea kulala tu. Unaletea upumbavu mimi hapa? Eti atajizuru. Ajizuru tu kama naona ahera ni kutamu. Alizungumza vile kwa hasira Baba Neema, na huku alikuwa anaivuta shuka na kujifunika kuendelea tu na usingizi wake. Kazini kelele, njiani kelele. Yaani tunasema basi turudi nyumbani tupumzike na kuna kutana na hili. Watoto wa kike hawa ni hasara tupu hawa. Alimaliza na kusonya vile kabla ya kuamua kunyamaza. Mama Neema aliamua kurudia tena mlango wa chumba cha binti yake Neema. Alisimama na kisha alianza kuugonga. Neema mwanangu. Neema, alikuwa anaita vile mama yake na Neema, lakini ikawa kimya tu. Neema mwanangu, fungua basi mlango mwanangu tafadhali.
Unanipatia wakati mgumu mimi mama yako. Unajua vile nakupenda sana binti yangu. Upendo wangu kwako haupimiki. Tafadhali mwanangu, nihurumie mimi mama yako. Najua ni kweli kabisa umeumia kwa kupotea kwa hiyo rafiki yako, lakini tambua kwamba bado yuko hai, hajafariki. Utaniua mimi mama yako kwa kihoro mwanangu. Mama Neema alizungumza vile na ukweli alikuwa anaangua kilio cha uchungu tu pale mlangoni. Uchungu ule ulikuwa ni mara mbili. Moja ilikuwa ni kutokana na maneno ya mumewe. Maneno ya mumewe yalimchoma sana katika moyo wake. Lakini pili, kitendo cha Neema kugoma kabisa kupokea simu zake wala kuitika alipokuwa anamuita kilizidi kumtia wasiwasi uliopelekea kumpatia uchungu ndani ya nafsi yake pia. Lakini ghafla wakati ameganda pale mlangoni, alizipokea sauti za mlango ukifunguliwa kwa ndani. Akajikuta akiwa anaingiwa na faraja, akaamua kuyafuta machozi haraka haraka usoni mwake. Mlango ulifunguliwa, ndipo macho yake yaligongana na macho ya Neema ambaye macho yake pia yalikuwa yamevimba na ni mekundu kweli kweli. Neema, aliita vile na huku alikuwa anamkumbatia binti yake. Waliganda wakiwa wamekumbatiana tu pale mlangoni huku akiwa analia kwa pamoja. Dakika 5 zilipita bado walikuwa wameendelea tu kukumbatiana. Waliachana mara baada ya kukumbatiana kwa muda fulani. Mwanangu, mbona hivyo mama? Mbona hivyo mama, unataka kujikondesha bure tu? Alizungumza vile mama Neema na huku alikuwa anayafuta machozi usoni mwa Neema, akamvutia ndani na kwenda kukaa naye kitandani. Mama Neema alishangaa sana mara baada ya kukutana na kazi pamoja na makaratasi kibao yakiwa yamejaa pale kitandani. Neema, ni nini hivi Neema? Neema akajikuta akiwa analia mara baada ya swali hilo kutoka kinywani mwa mama yake. Mama yake akamshika na kisha kumvutia kwake, akakilaza kichwa chake katika mapaja yake. Wakati Neema akiwa amemuweka mapajani hapo, aliamua kuzisoma zile karatasi moja baada ya nyingine. Nakupenda sana Neema. Tambua kwamba wewe ndiye mwanamke pekee uliokubalika ndani ya moyo wangu mimi. Hakuna kitu ambacho kitaweza kututenganisha mimi pamoja na wewe, labda kifo peke yake. Lakini hata nacho hakitokuwa na nafasi kabisa, maana hata utakapokufa leo bado utabaki ndani ya moyo wangu. Naomba usinisaliti Neema. Ni mimi ambaye nakupenda, Kevin Merdadi. Mama Neema alijikuta akiwa anadondokwa na machozi mara baada ya kuyasoma maneno hayo katika moja kati ya karatasi ambayo alikuwa ameiokota pale kitandani. Alinyanyua mkono wake wa kushoto na kisha kuyafuta machozi hayo, akaiweka pale kitandani karatasi hiyo na kisha kuiokota karatasi nyingine. Neema, wewe hakika ni neema katika maisha yangu mimi. Kuna mengi mno mazuri nimeyapitia tangu mara ya kwanza kukupata wewe. Hakika nakiri kwa mdomo wangu na kushuhudia kwa moyo, wewe ni neema. Kumbuka ahadi yangu ya kukuoa bado iko pale pale. Tutakapomaliza chuo tusitasubiri hata sekunde moja ipite bila kupata idhini ya wazazi wako. Nakupenda sana Neema. Na kuna muda mwingine naona kama neno nakupenda halina maana kama vile mimi nilivyo na maana juu yako. Kumbuka kwamba hii ahadi ambayo nimeiweka nitaitimiza kwa hali yoyote ile. Nitamwomba Mungu asinichukue mpaka nitimize ahadi hii. Na hata akinichukua jua kwamba ahadi hiyo nitaitimiza hata nikiwa mfu. Akajikuta donge la uchungu likipita rohoni mwake na kumkaba. Alishindwa kabisa kumalizia kusoma na kuitupa karatasi ile. Alielewa hali ambayo alikuwa anaipitia binti yake ilikuwa ni hali gani. Neema, aliita vile mama Neema kwa sauti ya upole kweli kweli. Na abe, Neema aliitika vile kwa sauti iliyoonyesha bado alikuwa kwenye huzuni ya kilio. Hebu nyanyuka kwanza tuzungumze mwanangu. Kwa uchovu Neema alinyanyuka. Ehe mamangu, hebu tuzungumze kwanza, huyo Kevin alikuwa anaenda wapi? Aliuliza vile mama Neema na huku alikuwa anavuta kamasi za kilio. Mama Kevin alimwaga mama yake kwamba anaenda tua. Lakini hiyo tua sikuwahi kabisa kuisikia na hakuna hata aliyeifahamu kwa pale chuoni kwamba kuna tua. Kwa hisia zako nahisi atakuwa ameenda wapi kwingine zaidi ya huko kwenye tua? Mama, nampenda sana Kevin. Sitaki kabisa kuwaza vibaya juu yake. Hapana, wewe sema tu ni wapi unahisi atakuwa ameenda. Alitikisa kichwa kukataa Neema. Basi kama hadi wazazi wake wamethibitisha kwamba ameaga ameenda huko, basi itakuwa ni kweli. Vuta subira tu binti yangu, atarejea tu. Unavolia hivyo na kuhuzunika ndio unampatia wakati mgumu mwenzako huko aliko. Inakuwa ni kama unamchulia hivi. Neema kujibu kitu, badala yake akalaza kichwa chake mapajani mwa mama yule na huku alikuwa anaangua tena kilio upya kabisa. Mama yake alichukua nafasi ile kumbembeleza kwa kumpiga piga na viganja vyake mgongoni taratibu taratibu. Upande wa nyumbani kwa mama Kevin, gari ya Dr. Lameki ilikuwa imeshawasili nje ya geti la nyumba ya Mr. Medadi.
Dokta hakutaka kuingiza ndani ya geti hilo gari lake. Ilikuwa na mara baada ya kutazama usalama wa nje hapo na kuliegesha gari hilo pale pale nje, akaamua kuzima injini na kisha alichukua simu yake na kisha kuanza kuchezea chezea. Alikuwa ameketi pale pale kwenye siti ya gari, akaisogezea katika sikio lake la upande wa kushoto na ilikuwa inaita simu ile. Iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Na mumewe atakuwa amerudi nini? Msema niambia kwamba amesafiri, lakini alikuwa anajiuliza pale Dr. Lameck akiwa ameketi pale pale kwenye siti mara baada ya simu yake kutokupokelewa. Akaupitisha uso wake pembeni kujaribu kutazama ndani ya geti hilo, lakini hakuweza kabisa kuona kwa sababu alikuwa amezibwa na ukuta mrefu uliounganishwa na geti hilo. Akajaribu kupiga tena simu ile. Safari hii alipiga na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Akateremka kabisa ndani ya gari hilo, akauchomoa ufunguo kwenye starter na kisha akaufunga mlango. Bado simu ile ilikuwa sikioni mwake tu. Akazipiga hatua na kukomea kwenye ukuta wa nyumba ile ambapo kulikuwa na urembo ulioacha nafasi kuweza kuona ndani. Aliganisha uso wake pale kutazama ndani, na huku simu yake bado ilikuwa sikioni mwake tu. Bado ilikuwa ipokelewi simu ile, maana iliita mpaka ilikata yenyewe. Ana shida gani sasa huyu, ama atakuwa amelala nini? Alikuwa anajiuliza mwenyewe dokta, na huku alikuwa anateremsha chini simu ile. Aliangaza kwa macho yake kutazama ndani ya ukuta ule, lakini hakuna chochote ambacho alikiona kilichokuwa kinampatia majibu yoyote ya mawasiliano yake zaidi ya mwanga wa taa ambazo hizi zilikuwa zinamulika kutoka ndani na nje ya nyumba ile. Akajaribu kupiga tena na kuituliza simu ile kwenye sikio lake la kushoto, wakati akiwa ameiweka sikioni mwake akisubiri ipokelewe pindi ikiita. Ndipo alipata wazo la kwenda kusukuma geti hilo. Akalifikia na alipolisukuma geti dogo katika geti hilo kubwa la kuzama ndani, aliliona lilikuwa linafunguka. Akazama na kisha kulirudisha kama ambavyo alikuwa amelikuta. Akasimama kwa ndani na huku alikuwa anaendelea tu kusikilizia ile simu ambayo ilikuwa inaita. Bado ilikuwa ipokelewe tu. Ndipo alipoamua kuzipiga hatua kuielekea nyumba ile ambayo alikuwa anatazamana nayo muda ule. Kule ndani mama Kevin mara baada ya kuona kwamba vitimbu vilikuwa vinazidi, japo alikuwa amefanya maombi mpaka akachoka, ndipo alipoamua sasa akimbilie ndani kule ambapo mwanzo mlango alifunguliwa bila kugusa. Alifika na kisha kukuta mlango ukiwa wazi vile vile. Alipozama ndipo mlango ule ukajibamiza wenyewe, na hata alipokimbilia kuufungua tena hukufunguka kabisa. Akiwa amekata tamaa kabisa, ndipo alipotokewa na ajabu jingine. Taa ya chumbani humo ilikuwa inawaka tofauti na pale sebuleni ambapo umeme ulikata kabisa, lakini kuwaka kwa taa ile haikuwa ni ajabu sana kwa mama Kevin, kwa sababu hata kule nje pia kulikuwa kuna waka taa isipokuwa sebuleni peke yake. Lakini kitendo cha taa ile kubadilisha mwanga kutoka kwenye mwanga wake wa kawaida wa siku zote kilimshangaza mno. Mara zote taa ile ya chumbani aliyokuwa ameizoea ilikuwa na mwanga mweupe, lakini muda huu ilikuwa ni ya kijani kabisa. Alibaki ameganda tu akiwa anashangaa, na kwa mapigo ya moyo wake alikuwa anadunda kwa kasi akiwa bado tu mahali pale. Ndipo wazo la kwenda kuifuata simu yake kwa ajili ya kuhitaji msaada kwa majirani kadhaa ambao walikuwa na namba zao likamjia. Alifika na kisha kuichukua simu ile. Wanasema siku ya kufanyana miti yote huwa inateleza. Mwanamama huyo pamoja na kuwapigia majirani wote ambao alikuwa na namba zao hawakuwa wanapatikana kabisa muda ule. Ndipo pale pale akaamua kumpigia simu Dr. Lameck. Alijua wazi kabisa dokta huyo mwenye tamaa na uchu kwa wanawake asingeweza kabisa kukataa kuja kwake kumsaidia, japokuwa alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa na mke mmoja pamoja na familia. Na ndio pale ambapo dokta alikuwa anaingia ndani kwake na simu yake ikaanza kuita, na alipopokea mama Kevin alimwomba afike nyumbani kwake kwa ajili ya kumpatia msaada. Mara baada ya maongezi hayo, mama Kevin alitoa simu yake chini na kujituliza pale kitandani kabla ya kuamua kujilaza kabisa pale kitandani. Na huku alikuwa bado tu katika hofu ambayo alikuwa anaendelea kuisikilizia tu, hakutaka kuichezea simu yake. Kwa hivyo akaisogeza mbali kabisa na kuiweka silence kabisa. Saa ngapi asiweze kusinzia? Usingizi mzito ukamvaa na kupoteza network ya yote ambayo alikuwa anajiri ndani ya chumba hicho. Hadi kukoroma pia hakukumwacha salama kabisa. Hata simu yake ilipokuwa inaita pale Dr. Lameck alipowasili na kuamua kumpigia, hakuweza kabisa kuisikia simu ile kutokana na silence mode ambayo alikuwa ameiweka pamoja na usingizi mzito uliokuwa umemvaa. Wakati akiwa usingizini, sijui hata ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkurupusha, akajikuta akiwa anashtuka na kuamka kwa nguvu. Aliketi kitako na huku alikuwa na hema juu juu tu. Jasho ndicho kimiminika kilichokuwa kinalowesha mwili wake wote mpaka upande wa kanga ambao alikuwa ameuvesha mwili wake. Alikuwa na hema kwa kasi. Alitulia na huku mkono wake wa kushoto alikuwa ameutuliza kifuani mwake tu. Ghafla masikio yake akazipokea sauti za mlio wa viatu uliokuwa unatoka mara baada ya viatu hivyo kugongana na sakafu.
Akajituliza tuli kiasi hadi cha kuzuia pumzi zake, ili mradi tu asikie kile ambacho kilikuwa kinapokelewa na masikio yake. Mapigo ya moyo nayo hayakutaka kabisa kufanya yake kwa utaratibu uliopangiwa, yakaanza kudunda kwa kasi kwelikweli mara baada ya ubongo kumpatia taarifa bwana moyo kwamba kulikuwa na kitu ambacho sio cha kawaida kinaingia ndani humo. Je, unahisi huyo ambaye alikuwa anaingia ndani humo alikuwa ni Dr. Lameki ama ni maajabu bado yanaendelea kumpata Mama Lameki? Je, unahisi huyo ambaye alikuwa anaingia ndani humo alikuwa ni Dr. Lameki ama ni maajabu bado yanaendelea kumkumba Mama Kevin? Na ipi hatima ya hayo yote, na ni kwa nini Mama Kevin anapitia hayo yote? Kuna kosa gani kubwa ambalo amelifanya kumpelekea apitie hayo yote? Kujua hilo na mengine, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.